Assalamu alaikum Waislamu wote popote pale mlipo katika taifa la Jamhuri ya Kenya. Leo niko na huzuni na hasira sana, na nataka Waislamu wote popote pale mlipo munisikize kwa makini. Kuna mambo nimeyaona. Narudi Isiolo na kabla niende Wilson, lakini nataka kuongea na Waislamu wote popote pale mlipo. Kuna mambo haiendi sawa, Waislamu wote na pia viongozi wetu upinzani, serikalini. Nilisema chama yetu ya NEDP ni chama ya kuheshimu, chama ya heshima. Siasa ya matusi hiyo imepitwa na wakati. Namba 2, siasa ya handouts, na hapo ndo niko. Siasa ya handouts pia imepitwa na wakati. Na kama ni lazima tupeane handouts kama viongozi, basi tupeane handouts, lakini tuhakikishe si Waislamu peke yake, wananchi wote popote pale wako tunawapea miradi ya maendeleo. Mimi si mtu wa Northeastern, lakini hii mambo nimeona Isiolo na ile naendelea kuona kwa mitandao ni mambo ya kukasirisha roho. Na kama sisi ni viongozi genuine, hatufai kuyanyamazia yale mambo ambayo experience yake kwa Waislamu nimeyapata sasa nilipokuwa huko Northeastern, huko Isiolo. Na hii si siasa, siko hapa kushambulia kiongozi yote ule. Mimi naheshimu viongozi wote upinzani na kwa serikalini. Tunaheshimu Rais Ruto kama rais, viongozi wa upinzani wote kina Kalonzo na nani tunawapea heshima yao, hata wale kwa serikalini. But tafadhalini, Kenya hatuendelei vizuri. Na rais, wewe ndio steering ya nchi ya kila kitu. Nita address hii maneno, najua itakasirisha wengine, but wale watakasirika wakasirike. Wacha nende pale, kuna simu zangu, sababu nimeona mambo mengine kwa mtandao, ingine mimi mwenyewe nimeshuhudia na sitayanyamazia. Siwezi kuyanyamazia kwa sababu hatuelekei vizuri kama taifa. Kama taifa. Na mimi after this I'll appeal to the president to take action. Au ma PS kutoka Northeastern, mawaziri kutoka Northeastern, kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Na wako karibu na serikali, kazi yao ni nini? Mimi nimeona I even have no words, I don't know where to start. Siko hapa kujisifu, but niko hapa kwa hii mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale Waislamu wanaopitia si sawa. Na kama nyinyi mnajiita Waislamu, niliwaambia mimi mamangu alinipeleka kwa Uislamu. Mamangu alikuwa Hamsa Salawati. Mamangu amezikwa Kikowani Muslim Cemetery kama Muislamu. Ndio unapata bado niko na Uislamu ndani yangu. Hata Ukristo, babangu alikuwa Mkristo. Nimemzika pale kwangu Mua Machakos. Kwa hivyo hata Wakristo nyinyi pia nawaheshimu sana. Na pia nyinyi Wakristo najua kuna yale mnayapitia kwa wakati wa kiangazi. Kitui, Makueni, Turkana, Mande, I mean Baringo, kila mahali kuna yale mnayapitia. Bali kwa sababu tuko kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wacha ni address kwanza Waislamu. Kuna hadithi namba 3664, 3664, Sunan al-Nasai. Mwende mwangalie hiyo hadithi. Hii ni hadithi ya maji, on water. Hadithi on water, on maji. Saad ibn Ubada wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteza mama yake kama vile mimi nimepoteza mama yangu. Saad ibn Ubada akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, may peace and blessing be upon him, that Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nimempoteza mama yangu, ni sadaka gani naweza mpatia mama yangu asikie raha? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saad ibn Ubada kuwa zawadi ama sadaka ile unazompea mama yako kumtolea, mtolee maji. Nasema hivi kwa sababu sasa hivi nasikia vibaya sana.
Kwa sababu kuna video mbili ambazo nataka Wakenya muzione, ambazo nitawaonyesha hapa saa hizi. Hizo video mbili nimeona kwa social media, lakini si vitu za kunyamazia. Video ya kwanza ni hii hapa ambao mnaiona hapo. Au ni maelder Northeastern, sijui ni wapi ama wapi, wanapigania maji, maji kidogo, wanapigania maji. Elder, wazee miaka 80, 70 wanapigania maji Northeastern. Ha? Huu wakati, hii era, Northeastern watu wanapigania maji. Video hiyo ingine ya pili pia ni sija
Nguo zao imekuwa najis, hawezi kufika hata msikiti. Kwa nini na Waislamu wako huku ulimwenguni?
Huyo elder sijui ni Northeastern pande gani, msikiti inaenda kufungwa, mtu mzima anatoa machozi sababu msikiti unaenda kufungwa. Viongozi mko wapi? Waislamu, Uislamu umeenda wapi? Uislamu umeenda wapi? Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile mlifundishwa madrasa. Sitaki kujisifu. Kutoa kama mimi na Sonko Rescue Team yangu tunaweza toa maji borehole within 48 hours. Na usiseme hakuna stima, solar nikaweka within 12 hours. Sitaki kusema hamfanyi kazi. Oh, hii ndio ile wameweka, eh?
Hii ndio ile waliweka this thing. Hii ilikuwa ya stima, kwa tuwekea hii.
Armo.
Armo. Ngoja huyo mtu attendant ataonyesha.
It's even drawing water right away.
It's drawing water, yeah, it's drawing water.
Kwanza weke la kutoka. Ona hapa hivyo.
No, no.
Hivyo.
Hivyo sasa, hivyo.
Hapo ni solar.
Hapo sawa, solar. So
Na hapo solar pia.
Solar. So this green button.
Hapo juu.
Yeah. Ndio irun.
So itapiga maji.
Direct inapiga sasa.
Haya, tuende kwa maji sasa.
Mwisho.
Iko sawa hiyo pressure, iko sawa.
Wengine si wapande wapi ngazi?
So you want me to wash my face? Haya.
One more.
One more.
Eh.
Two more.
Hata ungefanya unatawadha.
Mna mislead rais. Mna mislead rais nyinyi viongozi wa Northeastern. Mheshimiwa Rais au ma PS wako Northeastern, futa wao kazi. Au mawaziri wote, Duale ni rafiki yangu, futa wao kazi. Kama mtu hawezi kutumia resources kidogo kuchimba borehole ni 48 hours. Inategemea na meters, hata kama ni meters. Mimi nimetoa maji Isiolo. Kwa nini misikiti ifungwe? Shame on you, Northeastern leaders. You can take me to court. Shame on you. Wacha saumu yangu leo ipotee. Shame on you. Hatuwezi ona machozi ya mzee wa 80 years. Na nyinyi mnajizingira zingira hapo karibu ya rais. Na mko na wizara ya maji. Yeah? Shame on you. Mumezoesha wananchi wa Northeastern handouts instead of development. Watu wanakufa njaa, mifugo inakufa.
Muhammad Hussein has lost another goat to the drought. After three failed rainy seasons in a row, Kenya's government has placed Mandera County in what's called the alarm phase, the highest drought classification. Officials say conditions out here are deteriorating.
My beer
I had 100 animals, but now I have only 20 left, the small goats. My crops in the field are dead.
Drought is common in this part of the country, but this year it's worse than before. The land is parched and lots of animals are dead, mainly sheep and goats.
Animals are a source of wealth for people in this community. This is a graveyard, a burial ground for livestock that died during the drought. These are mainly goats, and goats are usually resilient animals. When you see them dying, it just shows you how bad the situation is.
Sababu ya nyinyi kukosa agenda na mwelekeo. Hata nyinyi opposition, shame on you. A borehole ina cost less than 2 million Kenya shillings. Together with the casing. Msiseme opposition mko kwa serikali hata nyinyi. You can changa from your salaries, from the CDF. Do as much as, do many boreholes for the people. Not only for Muslims, even the Christians who are languishing in poverty. Kazi yenu kuzungua tu na machopa na pesa za CDF mko nazo. Pesa za serikali mko nazo. Wacheni kudanganya Wakenya. Politics of handouts has been overtaken by events. Mimi ndio nilikuwa master wa handouts. But after going to Isiolo, Garbatula, Duse, Kulamawe, Kina, those areas, guys are really languishing in poverty. Mnasema sijui education, sijui mnadhulu. Watu hawana desks, misikiti hawana misalio, mikeka, misikiti inazini na midomo. Watu hawana maji mpaka ya kutawadha, wanatawadha manyumbani kwao, wanatembea kwenda misikitini. Uislamu umeenda wapi ndugu zanguni? Hata nyinyi wananchi wengine, investors, developers, yeah? Please, kuna wale wanafanya kazi nzuri najua. Kuna wale Waislamu wanafanya kazi nzuri. But tusingoje hati Ramadhani mpaka Ramadhani. Saidieni watu wenu. I'm not here to challenge anyone. I'm not here kusema mfanye kazi, but you should mwende kwa the next level. Na kama ni lazima kupeana handouts, peeni watu chakula, peeni watu maji ya mifugo yao, peeni watu maji, binadamu, viumbe. Nimewapea hadithi nzuri ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may be peace be upon him na and blessing be upon him, narejelea hiyo. Hadithi ya Mtume mwenyewe alisema maji is the best sadaka you can give. Peni watu maji, watu wanakufa, watu wanatembea, watu wanapigania maji, watu misikiti inafungwa. Uislamu umeenda wapi misikiti ikifungwa? Ndio najua kuna wale watasema ile kitu unafanya nyamaza, avoid publicity. But if I don't talk about it now, who will talk about it? And we have PSs, we have ministers.
Kazi yao tu ni kudanganya rais. Yeah. Rais, futa watu kazi kama they cannot give these people water in the next few hours. Yeah. Sahii watu wa Duse wanaumia sababu ball ile iko pale imefail motor, imefail water pump. Hizo na nitazifanya. They'll cost me less than 600,000, but they'll have water in the next few hours. And that same water itafanya kazi kwa msikiti na ipump kwa other households. Pale Waislamu wanapendana. I'll give you a good example. Nimeiongelea lakini nitaendelea kuiongea ndio wananchi nataka wakiiga ile mfano, watu wengi wa Northeastern watafaidika. Mfano wenyewe nataka kupeana kwa Waislamu wa Northeastern na viongozi wale wa serikalini na wa opposition. Ile Jamia Mosque ya Kina, nyuma ya msikiti kuna Waislamu wengine zaidi ya 150 wanaishi hapo, wanategemea maji ya msikiti. Bill electricity was high. Waislamu wasiojiweza hawana kazi, wanachanga kidogo kidogo, shilingi 10 10, 20. Kitu ya kusikitisha sana. Walitoka all the way from Isiolo kuja hapa kwangu, si mimi niliwaita. Sheikh, Imam wote walikuwa hapa. Na ukiangalia zile shida, nikajipeleka ground, ni shida za ukweli, si za kuwekelea mashida za siasa. Kama si mambo ya siasa ya by election ya Isiolo South, hii mambo ingine isingejulikana. Huh? So what did I do? Kwanza nidhani bill ama stima ina shida, but as an urgent solution tuliweka solar. Within 8 hours nilikuwa naenda kumobilize kwa Chloride Oxide kuchukua solar panel, but wananiambia hapana, huko ni mbali, time Meru Maua kuna ma solar hapo, Chloride Oxide wako na branches na other suppliers wa solar. Isiolo town kunao. Sikutaka ionekane Sonko, oh, la Sonko Rescue Team hapa kuharibia watu kazi. Oh, unajua siasa kwetu haikosangi. I just mobilize hardware za Meru, Isiolo, hapa tumepata pipes, hapa tunanunua panel duka hii, panel duka hii, panel duka hii, panel duka hii. Panel za solar zikatoshea. Tukamobilize engineers wa Isiolo led by another Christian, keep it up, Engineer Maina hapo Isiolo County. Engineer Maina akakuja akafanya masurvey zake panel, akachukua, akamwambia wewe fanya tutakulipa. Akapanga mapanel, kila kitu, piping, kila kitu, stima, solar ikaingia kwa msikiti. That one tank tukasema itumike na Waislamu kutawadha. And I added another 10,000 liters tank, very cheap. A 10,000 liters tank is less than 100,000. It's around 90, 85,000. That's when I say shame on you, because that is something you can afford even from your pockets, even from your salary. As you're waiting for hiyo mabajeti zenu huko kwa serikali. I added another tank. Nikasema hii tank is supply wananchi, households. Hii tank ni ya msikiti. Imefanyika ikufanyika? Si ndio hapo mnaona?
Namba ipi yenu msungushana.
So please, politics aside, let us team up. Serikali, opposition, let us team up. Investors, rich people, let us team up. Where we are heading to as a nation, hapana, tuwezi nyamazia. Let us team up. We do similar projects kila mahali. Msiseme sasa mimi nataka kura ama chama yangu. Sasa nyinyi nimewachanua pia, mfanye. Because maybe siwezi fika kila mahali. Although Kina nimesort police station ambayo ina serve wananchi. Huko kuna bandits, wengine Al-Shabaab. Police will need water. Police are Hiyo police station nimefanya, nimepata solution ya maji. By leo watakuwa na maji. Because there's another borehole pia tunaitoa maji. That same borehole tutaipipe ipeleke maji police station, tutaipipe ipeleke maji kwa msikiti wa, kuna msikiti mwingine uko hapo al something, the orphanage home ile tulienda, pia haina maji. So that borehole we are doing, it will serve the police station, it will serve the, kuna borehole hutoa maji mingi. Hiyo maji you can pipe to several other places, several other places. So kama nimeoffend mtu yote, my apologies. But wake up. Muslim leaders, wake up. Kenyans, wake up. Let us team up. Hiyo machozi ya huyo mzee imenikasirisha sana. Nyinyi mawaziri wa Northeastern, nyinyi viongozi, yeah? Forget about your political differences, just team up. Hiyo machopa sita sita, 10 10 mnatumia kwenda huko, you go with some projects, at least even food. Guys are fasting, they don't have iftar. Sisemi najisifu vile nimefanya na nitafanya na nifanye na nifanye na nifanye na nifanye. Mtu ako anapimia mwingine oxygen, mtu anapimia watu oxygen, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyote mtakufa, hata mimi nitakufa. Wacheni unafiki. Hata sababu sasa hii kuna by election, machopa kila mahali, mahandouts zinapeanwa. Give handouts, yes, because guys are languishing in poverty there. But also give them water, give them food, and Allah will bless us all. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawatakia saumu njema, Ramadhan karimu. I rest my case. Mwenye atakasirika tukutane kotini.